Basi na sifa zile zile za blockchain technology ambazo hii program yetu ni decentralized, amna ofisi, amna mmiliki kama blockchain ambavyo haina ofisi, imesambazwa katika makompyuta mengi. Joseph katufundisha kwamba taarifa zote zinazoingia katika Forsage ni distributed ledger. Zile taarifa zote zimesambazwa katika mamilioni ya kompyuta. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akabadilisha zile taarifa, hakuna mtu anaweza akazifuta. Kwa hiyo ile programu yetu ina immunity, ina kinga, na kinga maana yake haiwezi ikabadilishwa, haiwezi ikafutwa, haiwezi ikaondolewa. Lakini kodi yake iliyotengeneza, technology iliyotengeneza ile kodi ni open. Open maana yake ni kwamba kila mtu anaweza akaicheki, kila mtu anaweza akaitazama, kila mtu anaweza akaaudit, kila mtu anaweza akajua, na zinaweza zikaendelezwa. Ndio maana katika blockchain tumeweza kupata vitu kama ambavyo tunafanya. Joseph alitufundisha kitu kizuri sana ambacho katika hii wiki tukiwa tunaendelea kubuy time hapa tutaweza kuweza kupata. Alitufundisha kitu kizuri kwa wale ambao huwa wana tabia ya kufuatilia mambo na kuassess mambo kwa kina. Alituambia kitu kimoja ambacho nitakionyesha hapa ili muweze mkakiona hapa. Alisema hivi, dunia inakuwa sana na internet inakuwa sana, lakini akasema hizi wallet ambazo tunakuwa tunazitumia, hizi wallet ambazo tunakuwa tunazitumia sio tu kwamba ni wallet tu, lakini zinatupa nafasi sisi ya kwenda kuzitumia smart contracts. Ukienda kwenye Trust Wallet yako pale ukakliki DApp, ukienda kwenye Token Pocket ukakliki pale, akasema unaweza ukapata smart contracts nyingi au decentralized application nyingi, umeona, zilizopo katika Binance Smart Chain, zilizopo katika Ethereum, zinazohusiana na maDApp, zote ziko huko nyingi. Na akasema kitaalamu hii inaitwa Web3. Akatuonyesha Web 2, akatuonyesha Web 1 na tukaelewa. Sasa kupitia hii wallet yako ndipo pale sasa tukapata application yetu ya Forsage ambayo ndio inatuunganisha watu wote. Kwa hiyo Joseph kaeleza kitaalamu mpaka Forsage ilipo, mpaka Forsage ambapo inaenda kutokea. Kwa wale ambao wanaatendi basi wanaweza wakaelewa kwamba Forsage ni moja ya applications. Sasa kitu kikubwa ambacho tumeweza kupata au tumeweza tukafanya katika hii wiki, tumeweza kutoa elimu ya kutosha kwa watu ambao wanataka kufahamu Ethereum, kwa watu ambao watu wetu wanaofanya troni. Elimu kubwa imetolewa, ndugu zetu kule wameenda wamefanya kazi vizuri. Nimehudhuria mikutano mingi iliyopo kuwepo pale, watu wetu wanaendelea vizuri, na wiki ya mafunzo imekuwa ni wiki ambayo ni very very successful kwao. Kwa hiyo kama mtu ulikuwa haujapata nafasi ya kuhudhuria hii wiki ya mafunzo, basi jua kwamba bado unayo nafasi, kwa sababu sisi tumeamua kujikita katika kutoa elimu. Sasa kitu kingine ambacho kimefanyika ndani ya hii wiki iliyoisha, watu wengi wameitumia sasa teknolojia, kwa sababu hii teknolojia sisi tunajifunza ili tuweze kuitumia ili tuweze tukajikwamua katika changamoto mbalimbali. Na wengine wanaitumia hii teknolojia wakiwa wana ndoto kubwa, kwa hiyo wanataka watumie teknolojia ili waweze kuifanyia kazi.
Ndugu zangu, kuna kitu kimoja nataka niwaambie. Hii tunapoongelea hii community yetu ambayo ina watu kutoka sehemu tofauti tofauti, tumeamua kwa sasa hivi tuitumie application au smart contract ya Forsage ili tuweze tukajikwamua kiuchumi, ili tuweze tukaweza kuzipata zile cryptocurrency ambazo zinatokana na project ya Forsage. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumetoa elimu kwa watu wetu. Hiyo elimu inatolewa bure. Kuna faida kubwa sana ambayo timu yetu inafanya. Tunajitoa kila siku na hatutaacha. Na hii community, hiki kitu tunachokifanya, hiki kitu hakitaisha leo wala hakitaisha kesho, kwa sababu tunaweza kuduplicate viongozi wengi sana ambao mtawasikia leo, viongozi wengine mtawasikia wiki ijayo, mtakuwa mnaendelea kuwasikia kila siku. Na hicho ndicho kitu ambacho community yetu imefaidika katika kutoa elimu. Sasa hii wiki ilikuwa ni wiki ya elimu. Sasa elimu watu wamepata, maana yake ni kwamba kesho ni siku ya mapumziko, lakini Jumatatu shughuli inaendelea kwa kasi ya kimbunga. Tumeshapata elimu. Ukiwa unakata mti alafu shoka lako ni butu, basi unaweza ukakata ule mti mwezi mzima alafu utakuta wewe umeumia. Lakini ukinoa ule mti, shoka lako, unaweza ukakata ule mti kwa wiki moja. Sasa hii wiki tulikuwa tunanoa shoka, tumeshanoa silaha zetu, watu wetu wanauelewa mkubwa na wako tayari kufanya kazi. Kwa hiyo leo tunawaambia nendeni mkaitumie elimu mlioipata kufanya kazi. Kuanzia siku ya Jumatatu tunaendelea kila kona, tunaendelea na project tunazozifanya. Wanaofanya Ethereum, project tulizokuwa tunazofanya kwenye Ethereum tunaziendeleza. Tunaofanya Tron, program zilizopo katika Tron kufikia malengo ambayo tumeyaweka katika Tron, lazima tukapambane kwa kasi kubwa sana, kwa sababu elimu tumeipata. Wale ambao katika Forsage Binance Project 100 days imemaliza robo siku 25, inaanza siku 25 ili kukamilisha nusu. Kwa hiyo tayari una elimu ya kutosha. Forsage haina mwisho. Tutaendelea kuifanya hata siku project zikiisha, tutafanya na project nyingine. Kitu kimoja ninachotaka kuwaambia ndugu zangu, nataka tupate kitu kimoja. Kwa mfano, mtu ambaye anasema leo yeye ni engineer, kuna dili la uinjinia au rubani, dili la urubani hapa. Sasa katika hili dili la kuwa rubani linalipa, au ukiwa engineer inalipa, au mwanasheria inalipa. Tutakulipa hela nyingi, uwe daktari tusaidie hapa katika hiki kipindi hiki, tufanyie operation. Utaenda au wanichukue mimi, au basi wamchukue Joseph mtaalam wa technology? Hawezi kwenda, kwa sababu japokuwa ile ni dili, udaktari ni dili, unalipa, anahitaji elimu ya udaktari ili aweze kufanya operation, vinginevyo ataua watu, hata kama ni ana akili namna gani. Ni lazima akafanye training. Kwa hiyo uwezi ukawa daktari tu ukaingia, au mtu lazima watu waangalie, je, umesoma miaka 5? Kwa sababu udaktari utasoma miaka 5, utasoma 5 years, 5 years hapa. Je, umeenda ukafanya mafunzo ya vitendo? Yes, nimefanya mafunzo ya vitendo, nimemaliza. Umeenda ukafanya ile internship. Basi vyeti vyako viko wapi? Viko hapa. Umefanya? Nimefanya application. Nilipofanya application ya kazi, Nikafanya interview, nilivyofanyiwa interview nikapita, nikapewa hospitali. Maana yake sasa nikishapewa hospitali, maana yake nimeenda nimefanya interview hapa, interview. Maana yake sasa hapa ni kwamba tufanye assumption, huyu mtu analipwa Tanzanian shillings, T shilling, analipwa T shilling milioni 4, analipwa T shilling milioni 4 kwa mwezi. Sasa ili daktari aweze kupata hizi milioni 4 au mwanasheria aweze kupata hizi hapa milioni 4, basi maana yake huyu mtu ni lazima awe amesoma miaka 5, awe amesoma miaka 5. Akishasoma miaka 5, awe amefanya mafunzo ya vitendo, awe amepita interview, alafu kila siku ya Mungu aondoke aende kazini. Aende kazini kila siku ya Mungu. Atafika pale atasaini nimeingia kazini, na muda wa kutoka inabidi asaini. Mwisho wa mwezi atapata hii amount. Mwaka ukiisha, huyu daktari atakuwa amepokea T shilling milioni 48 kwa mwaka. Madaktari wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi kubwa sana ya kusaidia sisi afya yetu. Wanatoa value kubwa sana katika afya yetu. Tukiwa tunaumwa, tukiwa tunafanya kila kitu, atakuwa utaenda utawakuta na utapata matibabu. Sasa huyu daktari anapambana haya yote, anatengeneza hii hela kwa mwaka. Alafu katika Forsage kuna watu wametengeneza hela nyingi. Ukiangalia leo tu Forsage siku ya leo ziko karibia 2 billion, almost 2 billion US dollars au zaidi, 2 billion. Sasa dola bilioni 2 ni zaidi ya trilioni 5 za Tanzania ambazo Forsage kama Forsage ni teknolojia ambayo imeweza kuwasaidia watu kupata. Na kwa nini watu wanapata hizo hela nyingi? Kwa sababu ile program haina mmiliki. Malipo unapokea mazima mazima, hamna commission, hamna sijui kufanya chochote. Kazi yako wetu ni kuongea na kuweza kuuza zile smart contract. Unapokea malipo yote mazima mazima. Ndio maana hela iko nyingi. Sasa kuna projects nyingi zinaendelea ambazo kiukweli zinafanyika na sio mara ya kwanza sisi kufanya, zimefanyika, ambapo moja maarufu ni project ambayo mtu anataka apate dola 139,475. Hii hapa ni dola, hii hapa ni US dollars. Kwa muda gani? Kwa muda wa siku 100, 100 days, au miezi mitatu, miezi mitatu na au miezi mitatu, 3 months, 3 months, 3 months, hapa 3 months, 3 months. Sasa mtu anataka afanye hiki kitu. Swali langu linakuja hivi, hii hapa, hii amount hapa ni karibia dola 19,000. Hii amount ni karibia dola 19,000 ambayo anaipata kwa mwaka. Hii hela kwa mwaka ndio hii hapa dola 19,000. Lakini mwenzako kasoma miaka 5, kapitia mafunzo ya vitendo, kafanya interview, alafu anafanya kila siku kwa mwezi anapewa hii, ndo mwisho wa mwaka apate hii. Lakini wewe unataka ufanye hiki, hii ni hela ya miaka 7 ya huyu. Hii ukigawia hii ni hela ya miaka 7 kwa miezi 3. Swali langu tu ni dogo. Je, wewe kutengeneza dola 139,000 au dola 100,000 au dola 50,000, kwa sababu ukipata troni ni hela. Kuna troni project ya troni 150,000 kwa haraka haraka. Program ya BSD 139,000 kwa haraka haraka.
Project ya kupata Ethereum sijui 500, maana yake ndani ya miezi 3. Swali langu tu ni dogo kwako, je, uko tayari kusoma kiasi gani? Yaani kujitoa kusoma kiasi gani ili hii hela anayoipata huyu mwenzako kwa mwaka ambayo ataipata kwa miaka 7, wewe uipate ndani ya siku 100 kwa kutumia technology ambayo kiukweli tumethibitisha beyond reasonable doubt kwamba inatoa kile kitu ambacho tumekisema. Sasa swali langu linakuja hivi, uko tayari kufanya kazi, kutoa muda gani kujifunza? Kujifunza kile ambacho unahitaji kufahamu, kufungua wallet, kutuma wallet, kuimaster wallet yako, kununua cryptocurrency, kuuza cryptocurrency, kuelewa blockchain katika undani wake, kuelewa Forsage ilipo, kuitumia Forsage, ile website ya Forsage na kuifanyia kazi. Na kazi yako ni ndogo tu, kuwaambia wenzako njooni kwenye mafunzo. Wakishapata mafunzo utafundishiwa, utapata. Swali langu linakuja, uko tayari kutoa, wenzako wanatoa miaka 5 mafunzo ya vitendo, wakafanya interview, alafu wafanye kazi kila siku ili aweze kupata hela ambayo wewe katika miezi 3 yeye ataipata kwa miaka 7. Swali langu, uko tayari kujifunza muda gani? Na swali langu, uko tayari kufanya kazi kwa muda gani? Sasa hawa hapa wenyewe wanapata hizi, wanaenda kazini kila siku. Basi naomba tu nikwambie kitu kimoja nikiwa namalizia kwamba pesa anapata yule mtu anayestahili. Pesa ni value ambayo umeitoa kwa watu na watu wanailipia. Value ambayo Forsage inatoa kwa kukupa business ambayo wewe ndio mmiliki, kwa kukupa business ambayo unapokea malipo mazima mazima 100%, biashara ambayo umepatiwa ambayo wewe ndio mmiliki kwa 100%, na wakati hujui kutengeneza kodi hata moja, hata maana ya mouse, kuna watu hata hawajui maana ya mouse, hata desktop hajui, lakini hajui technology, lakini umepewa biashara ya technology. Je, uko tayari kulipia kiasi gani platform ambayo itaweza kukusaidia wewe kutengeneza hiyo amount? Na swali la mwisho, uko tayari kufanya kazi kiasi gani kwa siku 100 ili uweze ukapokea malipo ya mtu ya miaka 7, na huo miaka 7 atakuwa ana? Haya maswali mimi nakuachia, na ninakuambia kwamba kazi sisi tunafanya kila siku, tunafundisha kila siku, tunasajili watu kila siku, na matokeo ambayo mnayaona katika timu yetu, matokeo ambayo tunayategemea katika timu yetu tutayapata ikiwa tutakuwa na kundi la watu, jeshi la watu ambao wana elimu, wanaamini kile ambacho wamejifunza na wanafanyia kazi kile ambacho wamejifunza na kile wanachokiamini. Matokeo ni kitu ambacho ni lazima. Basi ndugu zangu, ninaomba baada ya kuongea haya nimkaribishe mtu ambaye kabadilisha maisha yetu kwa kutumia knowledge, mtu ambaye amegusa maisha yetu, hasa maisha yangu mimi, kwa kutumia knowledge. Yaani amegusa maisha yangu zaidi hata ya chuo kilichonifundisha masters ambacho kiko Ulaya. Joseph kagusa maisha yangu katika namna ambayo siwezi kueleza. Ninaweza nikajitegemea, ninaweza nikasimama na watu wengine nikawasaidia watu wengine kutokana na knowledge. Nilikuwa nawaambia watu wengi mlikuwa mmfahamu, lakini alipoanza classes zake bure za mchana, watu wengi sana wanaweza watakuwa wamemsikia. Naomba mkae mje msikie kipande sehemu ya hekima alionayo na vipaji ambavyo Mungu amemjalia, lakini zawadi ya knowledge au elimu ambayo Mungu amemjalia. Basi ninaomba Joseph aongee, Akishamaliza Joseph kuongea, basi kuna kijana ambaye kwa kweli tunajivunia, yani tunajivunia uwepo wake. Mimi napenda sana kufanya kazi na vijana na ninawapenda vijana. Huyu kijana amekuja na ameipokea technology na anafanya kazi vizuri, lakini ni mwalimu mzuri na anaweza kubadilisha maisha ya watu wengi katika level yake. Mr. Yona, naomba Joseph akimaliza basi utakuja kukionyesha kile ambacho wewe umekipata na utawaambia watu. Na kama pia Mr. kuna mtu mmoja ambaye inaonyesha katika community yetu kwamba umri sio shida, umri sio kisingizio. Usije ukasema kwamba mimi haya mambo yamenipita. Gender sio kisingizio. Mkoa, kwamba hivi vitu vya watu wa Dar es Salaam. Ninawapa tu mtu ambaye naweza nikamuita ni baba yangu, Mr. Darius, ambaye kasimama na teknolojia, alikuwa hafahamu chochote, lakini sasa hivi kaamua anunue kompyuta, anafundisha na Mbeya sasa hivi amekuwa Alwatan. Kwa hiyo Mr. Darius yeye atakuja baada ya Mr. Yohane, ataweza kutuambia inspiration zake na hekima yake kuhusiana na hii community yetu. Alafu atamalizia, atakayetufungia mkutano wetu atakuwa ni kiongozi ambaye yuko Dubai, amefanya kazi nzuri, anashirikiana na timu kubwa ya Dubai, kashirikiana na timu kubwa ya Tanzania, Edita ambaye atafunga huu mkutano wa siku ya leo. Kama kutakuwa kuna kitu chochote cha kuweza kufanya, basi unaweza ukachat kwenye comment au ukanyanyua mkono wako, alafu tukaweza kukupa nafasi kidogo sana kwa watu kwa sababu muda wetu ni mchache. Mr. Joseph, naomba nikukaribishe ndugu yangu. Karibu sana.
Yeah. Shukrani, shukrani sana Goodluck, kiongozi Goodluck, na shukrani. Unajua kuna wakati sifa zikizidi, yani naona kama zinapitiliza. Mimi nafikiri I'm humble kwa chochote ambacho kinasemwa kiko sahihi, lakini nikiona kinazidi naona hii ni elimu ambayo kila mtu anaweza akajifunza. Lakini tukiacha hapo, labda niwasalimie wote ambao mmehudhuria katika masterclass ya leo. Naona kuna wengi ambao wamehudhuria, wengine wako zaidi ya mmoja, ili kuweza kujifunza. Yeah. Goodluck ameongea vitu vingi, tena naomba nimtambue huyu ni mwalimu wangu. Unajua kila wanasema a good teacher create more teachers, sio more students. Mwalimu mzuri anatengeneza walimu zaidi, sio wanafunzi wengi. A good master create more masters. Yani yule master mzuri anatengeneza master, sio followers, sio wafuasi. Kwa hiyo pia kuna mwalimu wangu huyo amenifundisha kuna vitu vingi ambavyo mimi nilikuwa sivijui. Huyu Mr. Andre hapo mnamuona Menye. Unajua kila mtu ana mwalimu wake. Katika baadhi ya walimu wangu huyu alinifundisha tena haya mambo, vitu vingi tena, na tunaweza tukamsikia hata baadaye akapata wasaa mdogo hata wa kumalizia huko mwishoni baadaye. Lakini ni furaha tena kukutana pamoja na kuweza kuelimishana, kutoa elimu. Tumeipata hii elimu na tunasema ni vizuri kushare. Tunasema sio vizuri kufa na kile kitu ambacho unakijua. Hata makaburi wanasema yana hekima nyingi. Kuna elimu ambayo kuna watu wengi ambayo hawaifahamu. Sasa labda niweze kutia msisitizo kile kitu ambacho Goodluck amekiongea. Ni mwendelezo wa mafunzo ambayo tunafanya kila siku haya, na hauwezi ukakijua kitu kimoja katika siku moja. Lazima wanasema you move every piece at a time, kila kitu yani siku moja moja ndio zinaleta siku ambazo zinakuwa ni nyingi na kupata ile elimu kubwa. Sasa lakini kila kitu kina gharama yake. Wanasema kila kitu kina gharama, yani hauwezi ukakipata kitu chochote bila kulipia ile gharama yake. Mafanikio yana gharama yake, kila kitu kina gharama yake. Ambapo nafikiri kuna baadhi ya wadau hapa wanajua. Sasa gharama, Goodluck ndio alikuwa anasema gharama ya kupata kile ambacho alikuwa anafananisha kile ambacho tunakitaka Labda tunataka kikubwa, lazima tutoe gharama kubwa. Ukitaka kidogo unatoa gharama ndogo, lakini kwa kutumia teknolojia inaturahisishia sana. Teknolojia tunaita hii ni tool, ni nyenzo. Kama nyenzo nyingine, badala ya kufanya huu mkutano labda tuko watu zaidi ya 60 na kitu, kuna wakati wengine wako zaidi ya wawili watatu na waweza nikawaona hapa, ina maana maybe tunakaribia 100, na namba inapanda inashuka. Sasa badala ya kukutana kwa pamoja kutoka nchi mbalimbali, sehemu mbalimbali tukakutana, hii ni nyenzo ambayo inarahisisha sawa sawa. Kwa hiyo tukitumia hii nyenzo ambayo kila mtu yuko sehemu yake, inaweza ikatuharakisha kwenye yale maendeleo ambayo tunayataka. Ndio maana siku zote tunasema tuko katika dunia nyingine ya habari na teknoloji, ambapo kufanikiwa sio lazima iwe kama karne ya huko kwamba lazima labda kwa mfano najenga kiwanda kinachukua mwaka, nikikimaliza sijui nitajiri watu, ina gharama kubwa, alafu mpaka uje kufanikiwa ni muda mrefu. Lakini kwa kutumia teknolojia ni nyenzo inarahisisha, unaweza mtu yeyote ukafanikiwa kwa kutumia hiki tunacho kisema. Lakini muhimu sana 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 ni kujua. Kuto kujua ni gharama zaidi kuliko kujua. Kuna misemo ambayo nafikiri tushai kusema hapa, kama unaona elimu ni ahadi, jaribu ile ignorance, sijui ujinga, ambapo kuna waimbaji mpaka wameimba, lakini ujinga una gharama kubwa zaidi hata kuliko elimu. Ndio maana watu wengi hata wale ambao unawakuta wanatumia kiasi kikubwa sana, mathalani hata sisi tuliokaa hapa, mara nyingi wengi tumesoma labda la kwanza mpaka la saba, miaka 7 ile ni elimu ile, labda form 1 mpaka form 4 waliobahatika kwenda ni miaka mingine 4 ile, ukichanganya na 7 ni miaka 11. Ni yule aliyoingia form 5 na form 6 miaka 11 na miaka 2 tena ile 10 na ngapi hiyo? 13. Sawa sawa. Sasa na yule aliyofika chuo, achana na mambo mengine, kozi nyingine hata miaka 3 tu, achana na udokta. Miaka 16. Sasa katika miaka 16, je, angalia kuna uwiano kati unachopata na ulichotoa. Unaweza kukuta wakati mwingine hata wengine wanakosa kupata ile ajira tu kwa sababu ya fikra kwamba lazima niajiriwe. Sawa sawa. Lakini kuna gharama ambayo imelipiwa. Hata yule ambaye anafanya kazi analipwa kiasi fulani, ana gharama. Je, gharama ambayo amelipia inawiana na kile anachokipata? Ndio Goodluck ambacho amekuwa anakiongea hapa, ambacho ni jambo muhimu sana la kuweza kutafakari. Lakini zaidi hata ukiweka kuna ki spreadsheet ambacho nachokipenda kinanifikirisha kila siku hapa, lakini leo sitakishare kile kitu ambacho tunachokifanya. Unajua sometimes kitu kikiwa rahisi sana, watu wengine wanaogopa, wanasema haiwezekani. Sio rahisi, wanasema kuna urahisi lakini sio nyepesi, au nyepesi sio rahisi. Sawa sawa. Inaonekana rahisi lakini sio nyepesi, kuna gharama yake. Hii sio fast money. Uharaka wake, ufasti wake inatokana sana na jinsi gani wewe utaweza kujituma. Ukitaka matokeo tofauti, ndio wale wataalamu wanakuambia ukitaka matokeo tofauti lazima ufanye vitu tofauti. Yaani hauwezi ukafanya vitu vile vile alafu ukategemea matokeo tofauti. Huo wanasema ni uendawazimu. Ni kama yule mtu ambaye anataka kupanda mahindi alafu ategemee kuvuna miwa. Haipo, haiwezekani. Kwa hiyo ukitoa 10% ya kile kitu ambacho tunachokifanya, tegemea utapata matokeo 10%. Ukijitoa 5%, tegemea utapata matokeo 5%. Ukijitoa 100%, tegemea kupata matokeo 100%. Hakuna, yani ni akili tu ile ambayo unaweza we ukikaa ukafikiria tu kawaida, ni common sense. Sawa sawa. Ndio maana tunasema kwa nini tunafanya kitu tunachofanya. Mapinduzi makubwa sana ya mafanikio ya hiki tunachofanya ni fikra. Ni kubadilisha tu fikra zako, mtazamo wa kile ambacho tunachokifanya na ukakubali kwamba kinawezekana. Ni kuweka na confidence tu kwamba kinawezekana. Na kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu kila siku za wiki iliyopita tulikuwa tunaelezana, tunaonyeshana kabisa zile namba, na kuna viongozi kabisa wana lead by example.
Wanaongoza from the front, kutoka mbele, kwa sababu wanasema huwezi kuongoza ukiwa nyuma, kutoka mbele ambapo wanakuonyesha kabisa hiki nimefanya, hiki nimefanya na matokeo yake ni haya, fanya kama nilivyofanya ili upate matokeo kama niliyoyapata. Sawa sawa. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye amenifanya mimi, ndio maana napenda kuongea hii sana. Wanasema kama kuna wengine hata tunaweza tukafundishana, akasema mimi najua nilikuwa nafanya hivi. Mara nyingi nasemaga kama unajua nionyeshe matokeo ya kile kitu unachokijua. Wote ni ma student, tuwe teachable. Kama unajua onyesha unachojua. Ukisema najua kutengeneza mkate, nitakwambia nionyeshe mkate uliotengeneza. Usiponionyesha mkate, nitasema labda haujui. Ukinipa maneno, kwa sababu maneno hayatengenezi mkate. Mkate unatengenezwa kwa kuchanganya vile recipe ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo vivyo hivyo tuwasikilize pia wale ambao wamepata matokeo na wanatufunza kwa sababu wameshafanya na katika muda mfupi. Sasa hakuna rocket science ya kile kitu tunachokifanya. Hii tunayoifanya ni platform, tunayoitumia ni platform ambayo iko, yani iko neutral, iko sawa kwa mtu yoyote, na tunaelezana sana sana hapa usawa wake. Hebu samahani kidogo, kuna mtu yuko karibu yangu anafungua maji hapa, nimwambie, kwa sababu nafikiri kama kakelele kanaingia anaweza akafungua maji sehemu nyingine. Nimemwambia achukue sehemu nyingine, maanake tuko nyumbani. Uzuri wa hiki kitu unafanya huko sehemu yoyote. Mara nyingi nakaa niko nje, mara nyingi niko ndani. Kuna wakati mwingine hii ni dunia tofauti ambapo wengine wanafikiri yani mpaka uonekane unafanya kazi, sijui kuwe kuna wanasema four walls zile, ukuta nne zile, kwamba niko ofisini ndo yani nitajisikia nafanya kazi. Unaweza kufanya sehemu yote, na mara nyingi hata hizi webinar mimi personal naonaga ukuta huu niko nyumbani, niko nje kuna kibanda, kuna wakati mwingine niko mjini, nishafanya webinar, niko sehemu nimekaa hata na rafiki zangu, nikatenga tu hata nusu saa au saa moja. Kuna wakati mwingine niko ndani tena, wakati mwingine mtoto anakuja hata anaingilia, hajui kama uko kazini. Kwa hiyo tuko katika total different world, dunia tofauti hii. Na hiki kinachofanyika usifikiri labda Goodluck labda kapata matokeo ya haya, labda editor sijui labda mtu fulani, sio kwamba wana akili sana, hapana. Wao sasa ndio maana tunafundishana, kuna utaratibu wa kufuata, kwa sababu kila kitu kinachofanyika kinakuwa kina taratibu zake. Wanaita law, sheria na taratibu, yani vitu havitokei tu ile sheria ya cause and effect, vitu havitokei tu, vinasababishwa kutokea. Sasa unavisababishaje? Sasa ni utaratibu ule, kama anavyorusha jiwe inaanguka. Sheria ile ni sheria ambayo sijaiweka mimi, ni sheria ya kiungu. Mimi nasema yule muumbaji ndio aliyoiweka. Pia hata kwenye mafanikio kuna utaratibu. Haimati unafanya kitu gani, inachomata unakifanyaje. Sawa sawa, ndio inachomata zaidi. Sawa sawa, na hakuna kitu kingine. Watu wapo, kuna watu watasema tunaweza tukaambia watu watatu, watu wapo wengi, yani people are like dust, yani geuka kulia kwako, kushoto kwako, kama umekaa huko sehemu ambayo kuna watu, utaona kuna watu. Ukienda mtaani kuna watu, ukija siku hizi online kuna watu, sijui wapi kuna watu. Ndio maana kuna watu ambao wanajitolea sana kama Goodluck, kuna viongozi wengine ambao wanajitolea, wengine wengi kutoa mafunzo. Ujue sasa mimi napokosea, sijui kutengeneza mkate, huyu ana mkate ameshatengeneza, ameutengenezaje? Ni mfano wa mkate, hatutengenezi mikate, tunatoa mfano kama huyu amewapata watu 9, huyu amepata watu 10, huyu 6, ina maana kuna kitu ambacho anakipatia mimi sikipatii. Niwe teachable, niwe nafundishikika, niende nikamsikilize. Jinsi gani, kuna madarasa yamefanyika wiki iliyopita, jinsi gani ya kuongea na watu, jinsi gani ya kuwakaribisha watu kwenye mkutano. Kila kitu kina utaratibu. Kwa hiyo elewa ule utaratibu ambao unaweza ukakufanya labda uwe sawasawa na yule mtu ambaye unatamani alivyofanikiwa. Lakini zaidi kama nilivyosema, kila kitu kina gharama yake, kwa sababu huku hatufanikiwi kwa default, kwa bahati mbaya tu. Hakuna mafanikio ya bahati mbaya, hakuna coincidence, hakuna incidence. Kila kitu kinasababishwa na kuna sababu za kukisababisha. Kwa hiyo nenda kwa yule mtu ambaye anatoa mafundisho. Mafundisho yako mengi na watu wengi. Kuna hata juzi tulimsikia kuna mmoja wa viongozi ambayo tuko nao ambao anajitoa mpaka koo lilikuwa limekauka, lakini hana excuse, hana kusema kwamba niko langu, manake sisi tunatafutaga sababu. Hana sababu ya kusema hapana, sema nitafanya, lakini nitaendelea na matibabu. Kwa hiyo leo tunaongea vitu ambavyo tunavisummarize ambavyo ni vingi sana tumeongea kwa wiki nzima, ambapo ya kwa saa moja na wazungumzaji wengine wengi hatuwezi tukamaliza hivyo vitu, lakini tunasema tujifunze, tujifunze, tujifunze. Ndio ile tulikuwa elimu, elimu, elimu. Kuto kujua ni gharama zaidi ya at least kujua. Lakini ukishajua sasa, kuna msemi ambao unaosema kujua na kuto kufanya sio kujua. Wewe unajua haufanyi, na yule ambaye hajui hafanyi. Mna tofauti? Hamna tofauti, wote ni kama hamjui. Kujua na kufanya ndio sasa kujua. Najua kutengeneza mkate na kuonyesha huu mkate niliotengeneza. Najua kufanya prospecting na kuonyesha matokeo ya prospecting. Ni kazi ambayo unaweza kuifanya sehemu yoyote ulipo, kwa sababu sehemu zote kunakuwa kuna watu ambao wametuzunguka, lakini kuna jinsi sasa smartness, maarifa ya jinsi ya kuambia hiki kitu watu, sio tu wengi wanachukua wana forward message na forward hata kwa watu 50, nasema nime prospect, nimewatumia document, sijui nimewatumia presentation. Hiyo sio kumweleza mtu, sio kumwalika mtu, sio kumprospect mtu. Kila mtu anapata ma message sijui mangapi, akiona anaiweka pembeni. Umtayarishe mtu ili aweze akakisoma kile kitu ambacho unamwambia. Kuna elimu kubwa ambayo pia nafikiri hata kuna brother wangu, yani kuna huyu hapa Amenye, Mr. Entre, naijua sana, amenifundisha sana, kuna vitu vingi na kuna wengine pia wamenifundisha, lakini hiyo mimi nimefundishwa, nilikuwa sijui, mimi nilikuwa nawavamia na mimi watu naweza nikaongea nayo nikamwambia kuna utaratibu. Hata ukifanya business ya kawaida traditional, huwezi ukaenda ukamkuta mtu yuko sijui anaabudu kanisani au yuko sijui wale wanakaa baa, yuko baa afu naanza kumwelezea. Hapana, kuna utaratibu sawa sawa. Unaenda unaongea naye, unamweka tayari akisikilize kile kitu unachomwambia. Haujui kuna jinsi ya kukaribisha. Sasa huwezi kumkaribisha pia mtu ukaanza kumwelezea, unamkaribisha afu unamwelezea foseji. Sasa haina haja kusikiliza, ataenda ata Google atatoa majibu yake ambayo labda wewe ulikuwa hutaki ajue. Kwa hiyo kuna elimu kubwa sana, vyote navyoviongea hapa vina all come down, they all come down to ile education, kwa sababu hapo ndipo kuna kila kitu. Kisha kuwa na elimu, kisha elewa, ni rahisi kumwelewesha mwingine. Kama hujaelewa, na hata yule unamwambia hataelewa. Ukielewa, yule utakaomwambia ataelewa. Na hii sio rocket science, tunajifunza. Mimi nimejifunza hata kuongea mbele za watu, nimejifunza, nilikuwa siwezi hata kufanya hiki ninachokifanya. Kuna watu wananijua huko nyuma, tena unaweza kushangaa. Sawa sawa, haina mkubwa haina mdogo. Kwa hiyo tunakufunza, tunafunzana hapa ili sote tuweze tukaboresha kile kitu ambacho tunachofanya, hata chumi zetu, hata kwa vitu vingine sana itakusaidia, sio hiki tunachokufanya, hata kwenye biashara, kwenye mazingira mengine unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo mimi naona nimeongea vya kutosha, kwa sababu kuna wazungumzaji wengine ambao najua kuna Yona atazungumza experience yake, kwa sababu muda mdogo, tuna saa moja, na nitapendekeza pia na huyu mwalimu wangu, na mimi kila mtu na mwalimu wake aweze akasema jambo lolote ambalo tunaweza pia tukajifunza kutoka kwake Mr.
Basi mwalimu angeanza alafu ndio Yona aingie. Aanze tu mwalimu.
Okay, sasa kwa heshima na taadhima kabisa, huyu alinifundisha kuongea kwa nukta.
Kwa heshima na taadhima nafikiri sina uhakika, sijawasiliana naye, mimi nimemwona hapa, sijui yuko wapi, anaweza yuko sehemu ambayo ina kelele au sehemu ambayo imetulia. Amenye Mr. Entry, ID yake, lakini huyu Amenye Mwakisambwe, kama unanisikia hebu karibu na wewe tukusikie kidogo kabla ya Yona na Edita kuweza kuongea. Karibu sana Amenye.
Asante kiongozi, nakushukuru sana kiongozi wangu na mtaalamu mzuri sana wa blockchain Tanzania. Kwa kweli tunanufaika sana na mafunzo yako ambayo yanaendelea siku zote majira ya saa 7 mchana, na mafunzo mengine ambayo yanaendelea jioni na usiku kama wa leo. Mimi sina mengi zaidi ya kuzungumza kiongozi wangu, zaidi ya kukushukuru sana kwa mafunzo ambayo yanaendelea. Ninaamini kila mmoja ananufaika sana na kila ambacho Mungu anakutumia kuzungumza nasi. Namshukuru kiongozi Goodluck. Goodluck tunawasiliana tu, hatujaonana physical, lakini ni kiongozi mchapakazi mzuri sana sana. Ukikaa na Goodluck kuna vitu ambavyo lazima utajifunza na lazima tu utaperform katika utendaji kazi. Ya kiongozi Joseph, mimi sina mengi ya kusema. Na mimi ni mtu mdogo sana kwa knowledge unayoitoa wewe. Mimi bado niko chini yako, najifunza, ninafaidika na hakika nitafika mahala ambapo sasa ninaweza nikasema kitu kwa watu. Lakini sasa naomba tu niombe Mungu atusaidie jamani, fursa hii ni kubwa. Mahudhurio haya ni mazuri. Ninaamini kwamba tutaendelea kuhudhuria mafunzo haya na mahudhurio kama haya. Hakika lazima kuna kitu tu kitafanyika. Naamini ndani ya miezi miwili, miezi mitatu tutakuwa tunazungumza lugha zingine kwa habari ya mafanikio. Mimi naomba nisizungumze mengi zaidi ya hayo, na kushukuru sana kiongozi, na Mungu akubariki sana. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Kwa kweli huyu ni mwalimu, hata sauti yake kweli yes, inaonyesha kweli ni mwalimu. Kwa kweli nawashukuru sana. Yaani kuna kitu kweli kiko ndani yake. Basi mi naomba tu nimkaribishe Mr. Yona. Yona, nilikufanya ukawa co-host, kwa hiyo unaweza ukajiunmute. Karibu sana, karibu sana.
Yeah. Asante.
Mr. Yona, hatukusikii sasa hivi.
Bwana Goodluck, nawashukuru sana viongozi wangu mliotangulia kuongea.
Okay, karibu.
Okay, ninasikika sasa?
Unasikika sasa hivi.
Sasa hivi ndio umeanza kusikika.
Okay, asante sana. Basi mimi nawashukuru sana viongozi wangu mliotangulia kuzungumza, Mr. Joseph na Mr. Goodluck, Mr. Amenye. Yeah, na kwa kweli ninaweza kusema niko very excited baada ya kujifunza na kuelewa kile ambacho Forsage inafanya, na kwa uhakika naweza kusema kwa confidence kabisa kwamba nimepata biashara. Na kwa nini nasema nimepata biashara? Kwa sababu mimi nimekuwa mzoefu wa biashara nyingi za online, lakini changamoto nilizokutana nazo zilikuwa ni nyingi kiasi kwamba nilifika mahali nilikata tamaa kabisa. Lakini ninashukuru sana elimu ambayo nimeipata na kuipata Forsage kwa sababu nimejikuta nimepata biashara ambayo kwa kweli nilipaswa kuipata hii sasa, na niko excited kiasi kwamba nahisi kama vile hii biashara imekuja katika hali nzuri tofauti na wakati tuliopo. Yaani nilidhani yaani katika hali ya kawaida biashara kama hii kwa kipindi hiki isingewezekana. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu biashara hii imejikita katika blockchain. Kwa hiyo ni biashara thabiti. Yaani nilipojifunza niligundua kwamba biashara zote ambazo zimetengenezwa kama smart contract hazina mtu yeyote anayeweza kuziingilia. Kwa hiyo mifumo hii inavyowekwa katika blockchain, ina maana tunaweza kufanya biashara hii kwa muda wote bila kusema system imefungwa au kusema kuna wakati ita expire. Hakuna changamoto kama hizo, na si rahisi kupata biashara kama hiyo mahali popote pale. Biashara nyingi zina changamoto nyingi, na mara nyingi huwa zina hali zinapoenda vibaya zinaharibika au zinafungwa na zinatoweka kabisa.
Kwa hiyo nina uhakika wa kufanya biashara hii kwa muda mrefu au kwa muda mwingi sana wa maisha yangu. Lakini jambo lingine zuri sana ambalo ninaendelea kulifurahia katika biashara hii na ninaendelea kuwashuhudia wengi ambao ninatamani nao wajiunge na sisi ni kwamba hii ni biashara ambayo tunaweza kuifanya katika njia rahisi sana. Yaani kama ukiamua kujituma utaona malipo yake ya kujituma kwako kwa asilimia zote ambazo utakuwa umeamua kufanya. Kwa hiyo mimi huwa nasema ni biashara rahisi zaidi kuifanya. Kwa nini? Kwa sababu ninaangalia kwanza ni biashara ambayo inakuruhusu kuanza na kiingilio kidogo kabisa. Yaani hali ya kiuchumi ili kufanya biashara hii sio jambo muhimu. Jambo muhimu ni utayari wako wa kuanza. Kwa hiyo unaweza ukaanza na kiwango kidogo sana na ukaendeleza kiwango hicho hicho, biashara ikijikuza automatically kwa kadiri unavyofanya kazi na mpaka ukafikia zile level zote 12 ambazo kila mtu anatamani kuzifikia. Na hilo ni jambo zuri sana kwa sababu tunaishi kipindi ambacho hali za kiuchumi zinaweza zikawa ziko chini sana. Kwa hiyo watu wengi wanaweza wakashindwa kuanza biashara yoyote ile wakiwa na wasiwasi wa mtaji. Lakini hapa katika Forsage unaweza kuanza na mtaji wako mdogo sana, na ukifanya kazi kwa bidii basi utafikia mafanikio yoyote ambayo umewahi kuwa na ndoto nayo. Na jambo lingine ambalo naweza kusema kwa jioni ya leo ni kwamba biashara hii inakulipa kulingana na kile unachofanya. Yaani unalipwa unalipwa chote unachokifanyia kazi. Tumezoea biashara nyingi ambazo huwa tunalipwa commission kwa sababu tunafanya na makampuni, labda tunafanya investment au tuna prospect, lakini unapopata mteja basi zile pesa ni za kampuni, wewe utalipwa tu asilimia kidogo ya profit iliyopatikana au utalipwa commission. Lakini hapa kwenye Forsage, mtu yeyote ambaye anakuja kufanya Forsage ajue analipwa chochote chote kile ambacho anakifanyia kazi. Sasa hiyo ni biashara ambayo huwezi kuipata popote isipokuwa tu kwenye Forsage. Kwa hiyo tunaweza tukasema sisi ambao tuko kwenye Forsage tumeutangulia ulimwengu. Na mtu yeyote ambaye anafikiria labda hii ni biashara poa tu ya kawaida sana ambayo anaweza kuitazama akaja akafurahia tu kusikiliza asichukue hatua yoyote, basi huyo anachelewa sana. Hii ni biashara ya kusikiza na kuanza, alafu unajifunza huku ukifanya. Hivyo ndio wote tumefanya mpaka sasa hivi tunaendelea kujifunza. Walimu wetu kila siku wanapambana kutupa elimu, lakini wakati huo tunajifunza, haimaanishi tunajifunza ili tuje tufanye biashara. Tulishafanya maamuzi, na kwa njia hiyo tunajifunza huku tukiendelea kulipwa. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba hii ni biashara ya kipekee kabisa. Kila mtu ambaye amehudhuria hapa, awe ameshaanza au bado hajaanza, ni wakati wa kuchangamka. Tuendelee kualika wengine waje wasikilize fursa au waje wajifunze. Na kitu kingine kizuri sana ambacho huwezi kukipata popote ni kwamba kazi kubwa pekee ambayo unapaswa kufanya wewe ni kuwaalika watu waje wajifunze. Yaani wewe huna sababu ya kusema lazima niweze kufundisha mtu, la hasha. Kwa sababu kila siku ya wiki kuna semina. Jumamosi tuna semina kubwa kama hizi. Webinar zote hizi ni njia za mafunzo ambazo zinaweza wale wote, samahani kama nilikatika. Kwa hiyo tunaweza kualika watu wakaja kwenye semina na wakajifunza, na moja kwa moja tukawa tayari tumefanya biashara. Kwa hiyo hii ni biashara ambayo unaweza kuamua tu kwamba wewe kazi yako ni kualika watu, na mwisho wa siku utakuwa umejenga biashara yako na utaendelea kulipwa kila siku. Kwa hiyo jamani, sina mengi sana ya kuzungumza kwa sababu ya muda. Naomba niwashukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza. Labda wakati mwingine tutazungumza zaidi, lakini kwa leo niseme asanteni sana na niwatakie jioni njema.
Asante sana Mr. Yona Makiao. Kwa kweli tumesikiliza, umetoa mafundisho mazuri na ningependa kama ungeandika afu kashare kwenye grupu sababu ambazo zimekusukuma wewe kujiunga na Forsage. Nimezipenda, zitasaidia sana. Basi naomba nimkaribishe Mr. Darius. Mr. Darius, karibu sana, karibu sana. Unaweza ukaji unmute, unaweza ukaji unmute. Yes, karibu.
Asante Mr. Goodluck. Unanisikia eh?
Ninakusikia vizuri sana.
Asante na nashukuru kwa wale wote wana grupu ambao tumehudhuria hapa, naona ni zaidi ya 70.
Kwa kweli jinsi nilipokuwa naanza mimi kuhudhuria hii class na sasa hivi naona kuna ongezeko kubwa kubwa sana. Nakumbuka wakati naanza mimi ilikuwa wanaohudhuria walikuwa wachache, lakini sasa hivi na wako wengi hawajahudhuria. Na hili mimi ndio ningependa kutia moyo kwamba jamani, mimi nawaomba tuwe tunahudhuria hizi class za webinar, tuwe tunahudhuria hata kama uko wapi, unaendesha gari, uko njiani, fungulia, sikiliza. Mimi hapa napita, msione nimekaa hapa mkafikiri ni nyumbani kwangu. Kwa kweli napita, lakini umefika muda nimeingia mahala, nimeomba, nimekaa, angalau nisikilize. Kuna wakati nikitingwa kabisa huwa nafungulia, halafu naenda huku nikisikiliza njiani, nafungulia, nasikiliza njiani. Kwa hiyo sipendi kukosa kwa kweli chochote. Kitokea nimekosa ni dharura mbaya sana. Halafu andika kile unachosikiliza, andika. Unaona, andika. Au kuna zile kwenye YouTube zimerushwa webinar kadhaa nyingi tu, hebu zile zidownload, zitunze, sikiliza. Hii business nimeona ili tufanikiwe lazima tuwe wasikilizaji wazuri, wahudhuriaji wazuri. Sasa kwenye grupu langu mimi huwa nachunguza kila nikiingia, kitu cha kwanza ni kuchunguza nani wapo nani hawapo kwenye grupu langu. Lakini kwa mfano sasa hivi tuliopo hatuzidi 10, hatuzidi 10, lakini grupu langu lina zaidi ya watu 30. Sasa hawa wengine wataendaje na wakati? Wataendaje? Watakuwaje updated na mambo mbalimbali tunayoambiwa? Bila shaka haitoshi kurukaruka kusikiliza kwa wiki mara moja. Kwa kweli nawapongeza mliopo katika grupu langu, kina Stella, kina Recho, kina Janet, Rafael na Juliet. Juliet, umehudhuria kwa mara ya kwanza, lakini nafurahi kukuona hapa. Wewe ni mwekezaji mpya. Lakini nachoomba, kila ukiona ratiba kwenye group ifuatilie, uwe na njaa. Yaani mimi nasisitiza leo jamani, tuwe na njaa kwa sababu sisi wote ni viongozi, tunatakiwa tuwaongoze wengine. Juliet, tutakuwa na grupu ya kwako. Wote hapa. Stella, una grupu kubwa. Haya, wengine magrupu mbalimbali mlioko Kenya, Tanzania, Uganda, ebu Kongo, wote tunaosikilizana, usiache ukoswe upitwe na hizi webinar. Yaani sikitika, ukikosa sikitika, juta. Mimi ndio ninachokazia leo. Nashukuru Goodluck kwamba wewe ndio uliyeniwezesha kufahamu vizuri hii business. Namshukuru sana upliner wangu Helen. Helen ndio aliyenifanya mimi nisikie Forsage kwa mara ya kwanza, lakini aliposikia tu akanipasia kwa Goodluck. Hasa Helen na Goodluck, mimi hawa watu ni mapacha ambao wamefanya nifahamu ulimwengu huu wa Forsage. Nawashukuru sana. Lakini ni nini kinanifanya nikue? Ni kwa sababu mimi sipendi kukosa hizi webinar. Nikikosa labda katika wiki mbili nimekosa ni siku moja tu, nimetingwa sana. Nawaomba ndugu zangu, mimi ninachosisitiza ni hicho webinar kusikiliza, na kama kuna webinar zimekupita, nenda YouTube, download, pitia zile webinar, usikilize, uelimike. Na Juliet, Felix, ninyi wawekezaji wapya, na wasisitiza mfanye hivyo. Nawashukuru Goodluck, nashukuru kwa elimu na uvumilivu ambao una uchungu ulionao juu yetu, na dada Helen pia, ndugu Joseph pale, wote ninyi ni walimu wazuri, mnatusababisha twende na wakati. Asante, lakini watu hapa tusikose hizi webinar. Asante.
Asante sana Mr. Darius kwa kusisitiza suala la kuhudhuria na kupata elimu, na Na kitu ambacho umeongelea kuhusiana na watu wako wapya, na natumai kabisa pia katika mafundisho umewaambia, umewaita, japokuwa umewaita wawekezaji, lakini natumai umewaambia hapa hii sio uwekezaji, kwa sababu mtu ambaye unawekeza maana yake unakuwa unasema nasubiria riba, kuna mtu ambaye umempa. Kwa hiyo concept nzima ya Forsage ni pale ambapo unanunua ile smart contract. Afu akishainunua, Juliet na Stella wanazo smart contract zao ambayo ni Forsage, wanapaswa kuitumia. Kwa hiyo hiki kitu nadhani tutaendelea kufanyia kazi Jumatatu mpaka Jumanne ili kuelewa sasa smart contract yao ambao tayari wameshainunua wako nayo, basi waweze kuitumia kufanikiwa. Kwa hiyo nasisitiza kwa hilo. Sasa hivi tumefika sehemu ambayo ni nzuri sana, na ninaomba nimkaribishe Edita. Edita huyu yuko Dubai. Najua kuna mambo mengi sana anaweza akatuambia kutokana na experience yake, lakini Edita akimaliza basi atafuata na sister yake, dada yake, yani anasema gwiji ambaye kweli kabadilisha maisha ya wengi, hasa hasa amejikita katika vijana. Kwa hiyo Edita atafuatiwa na dada yake, watafunga hii business. Karibu sana Edita.
Asante sana, habarini za jioni na muda wowote ambao upo huko ulipo, wengine natumaini watakao kuwa asubuhi au mchana. Leo naona webinar imeishiba, mambo ni mengi, hata nilikuwa nataka kuongea yote yameongelewa na Yona na Jose. Lakini mimi ninachoweza kuambia wanafamilia ni kwamba mambo mengi yameongelewa, mafundisho yanaendelea, lakini cha msingi ni kwamba kazi, kufanya kazi. Tunajua kwamba elimu ni kitu cha msingi sana katika ulimwengu huu, kama alivyosema Mr. Entry kwamba bado na yeye anajifunza, ingawa ni mentor wa Jose, lakini bado anajifunza kutoka kwa Jose. Lakini cha msingi ni kwamba mimi naweza nikasisitiza ni kwamba kufanya kazi. Lakini sasa unafanyaje kazi na unapataje matokeo, au waliofanikiwa wamepataje matokeo? Naweza nikakiongelea kitu kimoja tu ni kwamba uwe na strategy, yani uwe na mipango. Maybe umeamka asubuhi unatakiwa kujievaluate, je, siku hii ya leo nataka kufanya nini? Nataka kuachieve nini? Nataka kuwafikia watu gani? Nataka ni labda wewe si ajabu unaweza ukawa ni mtu mzuri katika kufundisha. Mfano kama kwa viongozi ambao wanafundisha, wanaweza wakawa wanajiandaa, si kwamba wanaamka tu kwa sababu tu wanajua blockchain ni nini, cryptocurrency ni nini, ndio wanaamka tu wanafundisha. Hapana, na wenyewe wanajiandaa. Sisi wengine ambao tunakuwa tunajifunza kutoka kwao, je, tunapokuwa tunapata hii elimu, je, tunakuja sisi wenyewe kama alivyosisitiza Mr. Darius, wewe unaweza ukajiwekea lengo lako, leo nataka nifanye nini? Nataka labda nina mtu mmoja, wawili, watatu, je, natakiwa niwaalike na wenyewe pia waje kwenye webinar wasikilize, wapate mafunzo. Kwa hiyo ni kwamba ukiwa na strategy ukajua kwamba unataka kuachieve nini, na sio kwamba tu kwamba sisi tunaangalia sawa kwa umoja kwa siku hizi 100 tunazosema, tunasema kwamba kuna hizi siku 100 kuachieve hiyo. Kila kitu kinaanza step kwa step. Kwa hiyo kwa siku ya kwanza unataka kufanya nini? Leo unataka kufanya nini? Tuwe tunafanya hicho kitu, na ikifika jioni unatakiwa kujievaluate, je, kile nilichokuwa nimekipanga leo nimekifanya? Nimekitimiza? Je, kuna watu ambao nilikuwa nataka niwafikie, nimeweza kuwafikia? Au wamepata elimu, je, nimeweza kuwafuatilia kujua kwamba kitu gani wanahitaji zaidi au kuwasaidia kwenye step inayofuatia? Kwa hiyo ni kitu hicho, hiyo kitu naweza nikasema kwamba tumeunganika hapa kwa kuwa tuko kwenye timu kubwa ambao timu ambayo tuko watu wengi ambao tuko tumeunganika. Naweza nikatoa mfano kipindi ambacho tumeanza kufanya Forsage katika ile ya mwanzo, kulikuwa kuna mambo ambayo nilikuwa nayaona ambao viongozi hawa wote walikuwa wanayafanya. Walikuwa wameweka camp hapa Dubai. Wanaamka asubuhi, kulikuwa kuna kitu kinaitwa morning briefing. Wanafanya okay, wanafanya strategy, tunatakiwa kuachieve kitu gani, tunatakiwa kufanya kitu gani. Kwa kila mtu anakuwa na malengo yake, kila mtu anakuwa na kitengo chake, huyu ana kazi yake hii, huyu kazi yake hii, huyu kazi yake hii. Na kweli wanakabana kweli kweli, yani msiwaone hapa Msione hapa Gudi sijui Jose dad, yani kwanza ukiwakuta, yani kweli watu unaona kweli kazi wanaoifanya na clarity ya ile kazi wanaoifanya, unasema kweli hata mafanikio wanaoyapata wanayapata kutokana na kile kitu ambacho kweli wamekiwekea 100%. Na kweli ikifika jioni una okay, ulipaswa kufanya hiki na hiki na hiki na hiki, tumefanya. Okay, kesho tunafanya nini? Kwa hiyo mi hicho ndo naweza nikasisitiza kuwa na goals sawa, lakini kuwa na strategy, mipango ambayo unaweza ukajua natakiwa nifanye nini ili nipate nini. Kwa hiyo ni kitu hicho. Sina mengi sana zaidi, naweza nikasema niwapongeze viongozi wote na watu wote kwa kazi nzuri ambazo mko mnazifanya. Najua nikitoka mimi anaingia kiongozi, anaingia Eva. Yeye ni mtu ambaye anaongoza timu ambayo iko ya vijana wengi, lakini naweza nikasema hakihusiani na Forsage, lakini mimi naenda tu kuunganisha tu kumkaribisha yeye na kueleza kwamba leo ni siku yao ya anniversary, wametimiza miaka 17. Kwa hiyo hongera sana, tuendelee kumwombea ili aweze kuinua vijana wengi, manake najua aliwaambia vijana kwamba wote ambao tukimaliza siku 100 trip wanaokuja Dubai, watu wote ambao wanataka kuoa, wanaotaka honeymoon, wanaotaka nini waje huku wakavifanyia huku. Kwa hiyo mimi ni hayo tu, nakukaribisha sana kiongozi Eva. Asanteni.
Wow, asante, asante, asante. Asante kwa anniversary. Kweli miaka 17 hapa nina raha, nina raha mbili. Na raha ya kufurahia matunda katika ulimwengu mwingine, katika ndoa, na pia na raha kwamba tuko katika kazi. Pamoja na hayo mambo mengine, lakini tuko katika kazi. Kwa hiyo niwapongeze sana wote mliohudhuria, Joseph, Goodluck, Edita, Amenye, Yona, Dairus na wote ambao mmehudhuria. Kwa kweli hii tunasema ni kazi, ni kazi. Goodluck ameelezea vizuri mwanzoni, vizuri kabisa. Kupata matokeo inategemeana na kazi unaoifanya. Ametolea mfano kazi unaoifanya, miaka mingapi utachukua upate kiasi kadhaa. Sasa hii ndani ya siku 100, miezi mitatu tu, lakini lazima kuwe kuna efforts. Usiseme kwamba naziona zile hela una dream. No, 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 no. You have to focus, you have to be disciplined, you have to put all these excuses pembeni, kwa sababu unakuta mtu unaanza vizuri alafu along the way kuna excuses, kina wichi, kuna haka, kuna haka. Sasa nakutolea mfano mdogo kabisa. Juzi kiongozi Protas alikuwa na mafua bwana, lakini akasema siachi bwana kiongozi, mimi naendelea napiga webinar. Sasa hebu angalia, ingekuwa mwingine hayuko committed angesema bwana, mi kwa sababu najisikia hapa kidogo, ngoja endelea. Yaani watu ambao waliokuwepo kwenye hiyo webinar kweli wakampa pongezi. Hiyo ni nini? Ni kiongozi. Kiongozi anaonyesha mfano. Kiongozi siku zote una lead by example. Kiongozi lazima uwe committed, uondoe hizo excuses, uondoe mambo mengine, usifanye wakati unataka kufanya you feel it. No, you have to do it. You have to be ile focused na wale watu wako. Kwa hiyo niseme tu jamani, tupo hapa serious. Hii ni serious business. Hii sio kupotezeana muda hapa na pale. Ukiona watu wamekaa hapa, watu ambao wana mambo makubwa, wana professional zao, wana vitu vingine, lakini ukiona wana concentrate, wanafundisha, wanapiga na matokeo yalishapatikana before. Hii ni raundi nyingine. Kwa hiyo wewe unatakiwa na wewe ufanye nini? Uamke. Wanasema unamfuata yule mtu ambaye amefanikiwa, anayekufundisha kweli, anakuonyesha alifanikiwa na hii ndio njia, basi fuata. Ukienda pembeni na ukaona haijaenda, basi ujue basi tatizo ni la kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi nachotaka kusisitiza, Forsage, kazi iko vizuri. Forsage ni ile wewe unaweka efforts, una meki na utapata portion yako. Mwingine atapata 10,000, mwingine apata 50,000, mwingine apata asilimia yote mpaka milioni. Mmeona kabisa. Kwa hiyo sasa tupige kazi, tupige kazi. Kwa hiyo mimi nataka tu kumalizia kwa kusema tu malipo mazima mazima, twende kazi. Kwa hiyo naomba kila mmoja ajiunmute wakati tunamalizia huu mkutano, kila mmoja ajiambie, jamani, tunapokea na twende tukapige malipo mazima mazima. Kwa hiyo tuseme Malipo mazima mazima.
Mazima.
Malipo mazima mazima mazima.
Malipo mazima mazima, tupige
Malipo mazima mazima.
Malipo mazima mazima.
Malipo mazima, tupige kazi. Shukrani sana.
Malipo mazima mazima.
Big up, big up. Bye bye.
Malipo mazima mazima.
Eva, naona ulikuwa unakimbia, kuna salamu ulitakiwa upate kutoka kwa King Richard Hunter. Sio like, of course, yani hii kitu ninaona kabisa kabisa siwezi ku dakika moja tu Mr. Richard, ukimaliza afu ndo sasa tuiseme hiyo malipo mazima mazima. Richard, please, Richard, kwa kweli Richard, sijui Richard King Dilo Hunter, please karibu.
Yeah, thanks. Nasema I'm so proud kwa sababu nimemsikia Madam Eva, mtu ambao of course kila anapoongea chochote kile huwa najifunza mambo mengi. Of course, guys, mimi naweza nikasema tuchukulie mfano mkubwa sana kwa watu ambao wanatufundisha. Today tunakaa Mr. Goodluck kila siku tunamwombea kwa Mungu kwa sababu ni mtu aliyejitoa. Lakini Mr. Jose, ukiangalia Madam Eva, watu wengi wanaojitolea kwa ajili ya kufundisha watu. Kitu cha msingi guys, kila mtu aangalie wale watu waliowapa hii fursa, amewapa kwa sababu gani? This is opportunity ambayo sisi tunasema it's opportunity, lakini kuna watu wetu wa karibu ambao hawaelewi. Tujaribu kuwaelewesha waweze kuelewa, tufanikiwe pamoja. Ukichukulia mfano mdogo tu, napenda kuongea hichi, of course mara nyingi sana huwa najifunza kupitia huo mfano. Mfano wa kuku tu. Kuku anapokuwa na mayai akatotoa vifaranga, haachi vifaranga vyake mpaka viweze kujitegemea. Ni the same na hawa watu Mr. Goodluck, Madam Eva, wametufundisha hii, wametupa this opportunity kwamba this is opportunity, ni decentralized kweli. Anaweza akakwambia nimeshakupa opportunity fanya, lakini kwa nini wanatenga muda wao wanatufundisha? Because wanataka na sisi tuwe kama wao. So hata wewe unapokuwa hapa, kuna mtu ameongea hapa, anaangalia timu, anaona timu yake haipo. Guys, hata wewe uwe disappointed unapoingia humu alafu unachungulia unaona watu wako hawapo, umia, kwa sababu hii ni decentralized. The end of the day, wewe usipokuwepo nani atawasaidia? Ndio maana hawa watu from Dubai, Mr. Goodluck all the time, iwe usiku iwe muda wowote, ukimpigia simu anakuelekeza. Kwa na sisi tuchukulie mfano huu wa kukea watu wetu tulionao, tuingie nao webinar. Yaani wewe usiingie webinar ukaona kabisa kwamba mimi niko peke yangu au niko na watu wanne ukaridhika. Umia moyo wako, kwa sababu huyu mtu ana watu anatakiwa wabadilishe maisha yao. So mimi nimefurahi sana, I'm so proud. Nashukuru sana. Nashukuru sana Mr. Goodluck, nisiongee mengi, umeongea mambo mengi, yameongelewa mambo mengi, ni mambo makubwa sana. Asante.
Asante sana, asante sana, umeiweka vizuri na tunamalizia kama ambavyo wamesema. Kuna mtu katuma message ya msingi kwamba tunaomba mafunzo ya kujifunza vizuri Forsage na namna ya kupanda levels. Kwa kweli kuanzia Jumatatu hicho kitu tutakifanya, na tu naomba tu nimalizie kwamba tukimaliza hapa tutajiunmute kila alichokisema Eva kama wishing kwake ya happy anniversary, tutasema hayo malipo mazima mazima mara 5, afu baada hapo tuta nani. Lakini kuna watu wamenishtua, nimeona jina pale Maruma, kumbe nikaona kumbe ni kundi fulani hivi ambalo nalifahamu. Kwa hiyo basi mimi naomba tujiunmute tuseme malipo mazima mazima mara 5, yani Forsage malipo mazima mazima mara 5. Tunaweza tukajiunmute wote. Forsage malipo mazima mazima, malipo mazima mazima, malipo
Malipo mazima mazima.
Malipo mazima mazima mara tano.
mazima mazima, malipo mazima mazima, malipo mazima
Malipo mazima mazima.
Mara tano.
mazima.
Mazima
Yeah.
Mazima mara tano.
mazima.
Mazima.
Malipo mazima mazima.
Malipo mazima mazima.
Malipo.